Karibu Tuzo Online.
Tunataka tusikie jina lako, nafasi yako na kile ambacho leo kimefanyika hapa katika ukumbi huu wa kisasa kabisa hapa Tabata Bima. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Musa Maimba, ni mwanachama wa kawaida wa Ilipo Tupo, lakini kwa leo nilisimama kama floor manager. Floor manager alikuwa mwenyekiti kwa sababu mwenyekiti yuko Itable, kwa mimi niliact kama floor manager kwenye hii tukio la harambee la kuchangia COSTA ya Ilipo Tupo.
Tunataka utuambie kikubwa leo ambacho kimeonekana hapa leo. Mjumbe wa kamati tendaji ya klabu ya Yanga Munir amekuwa sehemu na imesoma message hapa ya Rais Engineer Hersi akichangia shilingi milioni 1. Nataka nisikie kutoka kwenu na namna ambavyo mmepokea furaha ya kile ambacho rais amechangia kwenu.
Binafsi kwanza tunashukuru yeye kwa kutuchangia hiyo pesa kwa sababu tulimwalika, ilikuwa awepo leo na sio yeye tu, ilikuwa tumemwalika Mheshimiwa mkuu wa mkoa Albert Chalamila, na yeye pia ametuchangia milioni 5. Tulimwalika mbunge Msukuma, tulialika watu wengi sana waheshimiwa leo kwenye tukio hili. Kwa bahati mbaya na changamoto mbalimbali hawakufika, lakini baadhi yao wametupigia simu na kuahidi baadhi ya pesa ambazo kama ulivyosikia. Binafsi kwanza tunashukuru kwa mtu kama engineer yuko Zanzibar saa hizi, alienda na timu nyingine kule, ile timu yetu ngeni kwenda kuwapeleka Zanzibar, na yeye kutupigia simu kutuambia anatuchangia milioni 1 ni jambo la kumshukuru sana, kwa sababu wangeamua kutupotezea ingeweza, lakini ameona umuhimu wetu, ameona umuhimu wa tukio tunaenda kulifanya, na pia anajua changamoto tunazozipata mikoani. Kwa hiyo kutuchangia ni jambo kubwa sana la furaha. Si binafsi tunamshukuru kwa pale ambako ametuchangia.
Na mpango wa kufanya Ilipo Tupo kuwa tawi rasmi na sio kundi tu ambalo watu wanakutana kiholela.
Hilo nalo pia linawezekana. Kwa sasa Ilipo Tupo ni grupu ambalo limeunganisha baadhi ya matawi, lilikopo kwa sababu ya safari, lakini kuwa tawi wala sio issue kubwa sana. Ni namna si ya kujipanga na kujitengeneza vizuri, kwa sababu ili tuwe tawi lazima tutimie watu 100. Tukishatimia watu 100, wale watu wenye matawi mengine tunaweza kuombea uhamisho wakuwepo kwetu kama official, kama tawi. Kwa hiyo wala hilo halina shida, linawezekana pia. Ni namna tu si kujipanga, kutafuta sehemu wapi tutaweka ofisi yetu, linakuwa tawi rasmi, basi maisha mengine yanaendelea.
Na hii harambee ya kuchangisha kupata basi ni kwamba mnahakikisha burudani kwa msimu unaofuata hamzikosi, hasa zile za mikoani.
Binafsi sisi kwanza hatujawahi kukosa mkoa hata mmoja, isipokuwa tumeamua kutengeneza harambee yetu ili tupate gari yetu, kwa maana ya kuondoa ule usumbufu tunaopata. Mara nyingine tunakodisha gari, tunaenda nayo mkoani, inapata matatizo, au si wenyewe kunakuwa kuna changamoto kidogo ya baadhi ya pesa zinapungua. Kwa kuondoa hizo changamoto ambazo zinazopataga mikoani, tukaona ni vyema tukamiliki chombo chetu wenyewe, sisi tukagharamia mafuta, lakini pia tutatoa ajira kwa baadhi ya watu, maana kutakuwa na dereva, kutakuwa na msimamizi wa gari pia. Kwa hiyo kwanza tutatoa ajira, lakini pia tutakuwa na chombo chetu chenye uhakika, tunaenda nacho muda wowote, tunarudi. Sio kama kukodi. Unajua ukikodi gari ukienda kule unapewa muda maalum kwamba usiporudi kesho unaongezewa gharama. Kwa hiyo kuondoa hizo changamoto, tumeona ni vyema tukawa na chombo chetu wenyewe ili kuondoa huo usumbufu.
Nataka tuambie hadhara hii, hafla hii imetamkwa wazi kabisa kwamba nafasi ya mshambuliaji ya klabu ya Yanga kuna chuma kimemalizana na Engineer Hersi. Unafikiri kwa klabu yako Yanga ilivyocheza jana dhidi ya Kaizer Chiefs inafaa muongeze mtu nafasi ya Mayele au Musonda anatosha?
Kwa bahati nzuri sana leo Muniri pale ametoa siri, ile ni za ndani sana, ilikuwa tuzipate kesho, kwa sababu kwa taarifa nilizokuwa nazo mwamba anashuka leo usiku. Saizi kama ni saa 4, hii saa 4 imepita. Yes, nafikiri kwenye mida ya saa 5 saa 6 mwamba anakuwa anadondoka leo Tanzania. Ameondoka jana nchini kwao, anadondoka. Jina siwezi kumtaja hapo kwa sababu nitakuwa natoa siri.
So Emmanuel Cameroon kutoka Sport Canon. Sio kutoka Kameruni
Inawezekana wewe unahisi? Unahisi unataka nitoe siri? Unataka nitoe siri?
au Makabi.
Huyo mwamba anayekuja linafanana na jina unalolitaja hilo. Inawezekana akawa yeye au sio yeye.
Emmanuel kutoka Kameruni eh? Au sio?
Ngoja tusubiri kesho, kwa sababu leo hii ilikuwa tuwepo hapa na Ally Kamwe na baadhi ya watu wa digital platform wa Yanga.
Asante sana.
Sasa hivi tulikuwa tunaongea nao, hawajashiriki kwa sababu wanaandaa tangazo la yule mwamba anayeshuka. Sasa sitaki nitoe siri mwamba gani, ngoja tusubiri kesho katika hapo ya Yanga nini watatambulisha.
Shukrani sana.